Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, na juu ya taarifa ya kuhusiana na PACOME Zouzoua kuondoka ndani ya kikosi cha mabingwa hao kunako dirisha dogo la usajili. Taarifa hiyo iko vipi na taarifa kuhusiana na kuongezwa mkataba kwake imekaa vipi? Vipi kuhusiana na kina Khalid Aucho pamoja na Attohoula Yao Kouassi na wenyewe kuongezwa mikataba imekaaje ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, na vipi Young Africans wamejiandaaje kwa mchezo wao dhidi ya Singida Black Stars, miongoni mwa timu ambazo zinaongoza ligi katika msimamo wa ligi kuu ya Tanzania Bara katika mbilinge mbilinge zile za ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Yote utakwenda kujua hapa, ila kabla tujaendelea kukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa neno subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye kiganja chako ukiwa tu umeweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hii hapa ni Winner Media. Asante na karibu kwa kuungana mimi mwanzo mwisho kuweza kuichagua chaneli namba 1 kwa lugha adhimu kabisa ya Kiswahili katika kukuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka Tanzania. Bana, tuelekee katika kile ambacho nimeweza kukuandalia kwa siku hii ya leo, upate kujua ni yapi ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Unafahamu kwamba Yanga wana mchezo wao wa ligi kuu ya soka Tanzania dhidi ya Singida Black Stars ambao umepangwa kwenda kupigwa kule Zanzibar, katika uwanja wa New Amaan Complex, ambapo afisa habari wa Singida Black Stars ameweza kuwaonya wananchi na kutamba kweli kweli juu ya kile ambacho watakachokwenda kukifanya juu ya klabu ya Young Africans. Kumbuka Singida Black Stars nimekuambia kwamba wanaongoza ligi wakiwa na jumla ya alama pointi 22 wakiwa wamecheza michezo takriban 9, lakini kwa upande wa klabu ya Young Africans wenyewe na pointi 21 wakiwa nafasi ya pili. Kwa hiyo wakishinda Yanga katika mchezo huo wanapanda, na wakifungwa watabakia pale pale katika nafasi ya pili. Yeye anasema ya kwamba nawakumbusha tu mashabiki wa Young Africans wasije na matokeo yao mfukoni. Huu ni mpira wa miguu. Kama kuna mtu anaenda kuweka bondi nyumba, mke au biashara kwamba Singida Black Stars lazima tufungwe, basi awe tayari kwa lolote. Tunafahamu tunaenda kucheza mechi ngumu na tutawaheshimu Yanga, lakini tunao uwezo wa kupambana hadi tone la mwisho. Viingilio vya mechi yetu vimetangazwa, ambapo jukwaa la saa ni 5,000, jukwaa la Urusi ni shilingi 10,000 na wings ni shilingi 20,000 ambako ndio VIP. Hii ni mechi inayokutanisha timu mbili ambazo hazijapoteza mchezo hata mmoja. Kwa hiyo watu wasitegemee itakuwa mechi rahisi au mechi ya upande mmoja. Msimu huu tumeshasema inawezekana na tunamaanisha. Unaona bana, akiweza kuzungumza hivyo afisa habari wa klabu ya Singida Black Stars Masanza Yeyara mwenyewe akiweza kuweka hilo bayana ndani ya kikosi cha klabu hapo anazungumzia Young Africans, akiweza kuwachana ukweli kabisa na kuwaambia kwamba mashabiki wa Young Africans waje wakiwa wana matokeo ya pande zote mbili, kwamba lolote linaloweza kutokea, wasio na matumaini ya kwamba Young Africans huenda wakashinda kwenye mchezo huo. Lakini taarifa nyingine kubwa kabisa ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na kile kinachoendelea kwa sasa juu ya PACOME Zouzoua Pedo, moja kati ya miongoni mwa wachezaji bora kabisa kutoka pale ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Kumbuka Pacome Zouzoua ni miongoni mwa nyota walioweza kukiwasha kweli kweli kwenye msimu uliopita, japokuwa majeraha aliyoyapata aliweza kumfanya kakaa benchi kidogo, lakini alivyoweza kurejea moto ukawa ni ule ule. Sasa mkataba wake na klabu ya Young Africans unakwenda kutamatika mwezi Januari, ambako ndo kutakuwa na dirisha dogo la usajili na ndipo mkataba wake na wewe pia utakuwa ukiweza kumalizika. Kwa hiyo atakuwa yupo huru kuweza kuzungumza na timu yoyote ambayo itakuwa ikiweza kuhitaji saini yake. Sasa taarifa kutoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans zinasema bado wanaendelea kupambania namna ya kuongeza mkataba na nyota wake wawili ambako ni Pacome Zouzoua na beki Kouassi Yao. Kwa upande unaambiwa kwamba wayao mambo yanaelezwa ni mepesi na huenda akawa wa kwanza kusaini mkataba, huku Pacome akiendelea kusikilizia, kwani ndiye mchezaji ambaye tayari ana ofa tatu mezani kutoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, ambako unaambiwa wanahitaji saini yake. Sasa kitendo ambacho tukakifanya ni kutafuta timu gani hizo ambazo zimetuma ofa kwenda kwa Pacome Zouzoua, wanataka kuweza kufanya nini hawa? Ukipitia moja kati ya peji mbalimbali zimeweza kubainisha kwamba moja kati ya timu ambazo zimeweka mkwanja mrefu kabisa kuweza kupata saini ya Pacome Zouzoua, na unafahamu kama sasa hivi mwendo ni hela tu peke yake ndio unazungumza. Unaambiwa kupitia moja ya taarifa kwenye vyanzo makini kabisa vya kutoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans zinadai ya kwamba kuna moja ya vilabu vikubwa kutoka Tanzania ambapo ni Simba na Azam FC vinawania saini ya nyota huyo na wamekuwa wakiweza kumfukuzia kwa hudi na uvumba. Unaambiwa moja kati ya mameneja wa Pacome Zouzoua amesema ya kwamba Simba Sport Club pamoja na Azam FC ni miongoni mwa timu ambazo zinaulizia upatikanaji wa Pacome Zouzoua. Kiungo mshambuliaji wa Yanga Pacome Zouzoua ambaye yeye mwenyewe binafsi amegoma kuongeza mkataba akitaka kuongezewa mshahara hadi kufikia shilingi milioni 35 kwa mwezi, huku klabu ya Young Africans wao wakitaja ofa ya dau lao ni mwisho shilingi milioni 20 ambapo ndio wanataka kuweza kumpatia mkataba huo. Kwa hiyo kinachoweza kutokea hapa ni kwamba Pacome Zouzoua pengine tutarajie kuweza kuona lolote likiweza kutokea ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Pengine Young Africans wataamua tena kufungua mfuko ili kuendelea kubakisha nyota wake. Kumbuka ya kwamba nyota wa klabu ya Young Africans, hapa nazungumza Stephane Aziz Ki, ni miongoni mwa nyota ambao klabu ya Young Africans iliweza kufungua mfuko ili kumpata. Kwa hiyo tutarajie kuweza kuona na hilo likiweza kutokea, kwa sababu klabu ya Young Africans wapo katika mbio za ubingwa, lakini pia katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, hivyo wanahitaji kuwa na nyota hao. Kwa hiyo inachopaswa ni kuweza kuingia mfukoni na kuweza kutoa kitita hicho cha shilingi milioni 35 kila mwezi ili Pacome Zouzoua aendelee kusalia ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans.